Hatimaye Harmonize ameamua kutengua kauli yake ambayo aliiachia siku mbili zilizopita kwenye Instagram akaunti yake, ambayo imezua mijadala mingi sana na wengi wamemjia juu na kusema wewe Harmonize unaongea nini? Baada ya kusema kwamba yeye kwa fikra zake anadhani kwamba labda Mungu anaweza akawa ni mwanamke kwa fact alizoziachia. Moja kati ya fact hizo ni kwamba akifikiria kuhusiana na binadamu kuzaliwa, tunafahamu wote tunatokea kwa mama. So yeye amefikiria kwamba kukaa tumboni miezi 9 na kuja kuzaliwa, hiyo ni nafasi ya kipekee sana ambayo Mungu amempa mwanamke. Yeye mwanamke anaweza akadecide wewe usizaliwe ama uzaliwe, kwa sababu kabla ya hatua hujakamilika kuwa mtoto anaweza akafanya lolote hapo katikati. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, Harmonize amekuja kuandika hii hapa message, na nadhani hapa ametengua pia kauli yake. So nakusomea kama ifuatavyo. Ameandika, proud of me. Imenichukua miaka 30 kutafakari juu ya thamani ya mwanamke na vile anavyochukuliwa. Nikaenda mbali zaidi hatua kwa hatua, ukamilishaji wa mwanadamu, huku nikiamini ukweli usiopingika kwamba chanzo chengine ni baba, ingawa mama huchukua nafasi kubwa. Uaminifu mkubwa kwa Mungu kuzilinda hatua zote za ndani za miezi 9. Ilinipelekea kutumia ufahamu wa kawaida na kuhisi pengine Mungu ni mwanamke, lakini imenichukua siku mbili pekee kugundua kwamba hakika Mungu hafanani wala hafananishwi, hajazaa wala hajazaliwa. Itoshe kusema mimi na wote mliodhani nimekosea kudhani hivyo, na mkamfananisha na mwanaume, pengine sote tunadhani. Yani yeye alivyomfananisha Mungu na mwanamke na nyinyi mliomfananisha na mwanaume, wote mpo kwenye kuzania tu kwamba hamna majibu sahihi. Akaja kuendelea akasema, niseme tu nimejifunza kwa kiasi gani baadhi ya wanaume waona wanawake ni watu wa chini sana. Tunahitaji elimu kubwa juu ya hili. Nitasimamia kwa uwezo wangu wote, kubali ukatae. Mwanamke mmoja sawa na mtu mmoja na nusu. Akawa anamalizia Zanzibar, tukutane kesho asubuhi. So unaweza ukaona kwamba Harmonize bado ni kama ametengua kauli, lakini bado kama vile anapingana na watu ambao wameweka pia jumbe zao kuhusiana na kauli yake. Anasema kwamba wote mnadhani kwa sababu nyie hamjui kama Mungu ni mwanaume ama ni mwanamke, so wote mpo kwenye kudhani. So yeye kuongea imekuwa ni kama vile ameibua story, ingalia kuwa hata nyie mnatakiwa mada zitoke kwenu. Kwa nini mnasema mwanaume, mmemuona wapi? Lakini pia amesema kwamba amegundua kwamba kiasi gani watu wamemshusha mwanamke thamani. Kumbuka Mwijaku kwenye live yao aliweza kuongea na kusema kwamba kama vitabu vinasema mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume, basi yawezekana kabisa Mungu akawa ni mwanaume. So I don't know, I'm not there to judge. So wewe niambie maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini nakukumbusha pia kwamba unaweza ukafanya manunuzi sasa hivi ukiwa umekaa nyumbani umepiga 4 tu. Yes, kwa kutumia Tunda Shopping App ambayo inapatikana Play Store na Apple Store. Una download Tunda Shopping App, unaweza kuona bidhaa zaidi ya 1000 zinapatikana kwenye application hiyo, na unaagiza tu ukiwa nyumbani, una order unachokihitaji na kinafikishwa mpaka nyumbani kwako. Baada ya kufika ndio utalipia. So unaweza ukaona maisha ni rahisi kabisa, dunia iko kiganjani. Ndio maana yake. Mimi naitwa Lil CK Papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.